Hakuna treni ya mizigo itakayofika pale station Kamata Dar es Salaam. Za mizigo zote zitaanzia hapa kwenda mikoani. Hapa ndio Pugu, na ndio maana utaona karakana zake ni kubwa kidogo kwa sababu hiyo. Zimewekwa ili kuhakikisha kwamba treni za mizigo zinaweza kupakia, kushusha mizigo na kila kitu hapo. Kila kitu kitakuwa kikifanyikia hapo. Kutoka eneo la Pugu utaweza kuona reli ikiwa imetandikwa vizuri, nguzo za umeme zikiwa zimewekwa vizuri, masehemu yaliyokuwa yanaitwa mabonde kuinama yamekaa vibaya, sasa yamewekwa madaraja, rail over rail ziko kamili kabisa. Treni nyingine inapita chini, nyingine inapita juu, show show. Lakini pia TPS Works, vituo vya umeme pamoja na ATS Works vyote utakuta vimekaa vizuri kabisa, yani kwa kifupi viko tayari kwa kazi kuanza. Unaweza kuona mambo yanavyokuwa. Kisha tunakuwa tunaenda tunakutana na eneo la kituo kingine cha abiria, na ikumbukwe hiki ni kituo cha Soga Passenger Station, na unapokaribia kituo chochote cha abiria basi utakuwa ukiona multiple tracks, yani reli nyingi nyingi. Ukiona reli nyingi nyingi ujue unakaribia kituo fulani cha abiria. Lakini kuna sehemu nyingine utaona reli nyingi wameweka tu kwa ajili ya kupishana. Kwa mfano, treni ya mzigo imetangulia mbele, treni ya mizigo iko ya treni ya mzigo imetangulia mbele, treni ya abiria iko nyuma. Basi ikifika sehemu ambayo kuna multiple tracks inamtangulia wa abiria, yenyewe inasepa. Ni kama gari ndogo tunavyoachaga kwenye malori, anakuachia site kwa kuwa anajua hata akibaki ana nini hawezi kushindana na spidi. Basi sehemu hizo zinakuwaga zimewekwa multiple tracks kama hizi ili waweze kuruhusu kama treni ya mizigo imekwepo, ya abiria inatakiwa iwahi, basi inapita kwenye track nyingine inaenda kumtangulia, inaenda mbele. Na ndio maana utaona.